Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na video ya mwanadada Zuchu, wimbo wa Utaniua imeweza kutoka rasmi. Kwenye ile video bwana, ni video moja kali ambayo kila mmoja ameweza kuisifia sana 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 sana. Kwanza picha linaanza, Video King wa ile video ni nani? Ni Diamond Platnumz na Zuchu ndo Sterling mwenyewe, au sio? Yeah. Kwa hiyo nataka niwaletee hapa ka story kafupi kuhusiana na jinsi ambavyo ilikuwa, jinsi ambavyo amecheza kwenye hiyo video. Story yake watu wengi sana wameweza kuifurahia. Na watu wanasema jamani, hii video ni kama movie vile, unatazama hauchoki kutazama. Mpaka unafika mwisho unairudia tena, unafika mwisho unairudia tena, unafika mwisho unairudia tena. Sasa story inaanza hivi, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa ni wana mahusiano ya kimapenzi. Nataka niwaletee story ambavyo ilikuwa kwenye hiyo video, sio? Ya picha linaanza, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi huko Zanzibar, na wote walikuwa wanaishi mtaa mmoja huko Zanzibar. Manake si tu mtaa, walikuwa pia ni majirani. Kila kitu ambacho Zuchu anakuwa anakifanya basi Diamond Platnumz anapata uwepesi wa kukifahamu. Lakini pia Diamond Platnumz kila kitu ambacho anakifanya Zuchu anapata uwepesi wa kukipata. Unaona bwana, kwa hiyo walikuwa ni wapenzi, unajua zile kwamba bwana, yani ni watu ambao wako majirani, alafu nadhani kuna watu ambao wameshapitia hizo harakati una date na kijana wa jirani, yani wewe unaishi kwenye nyumba fulani, una date na kijana wa jirani kwenu ambaye ni mtu fulani, au sio? Kwa ndo hivyo ilivyokuwa kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yeye alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo za vitu vya asili huko Zanzibar, alikuwa anauza na nini. Kwa hiyo wakaendelea hivyo na mahusiano yao. Sasa ikafika hatua, kwa sababu mahusiano yao yale hayakuwa rasmi, yani ilikuwa tu ni kama vile wanaibia ibia, kwa sababu si unajua tena ujana ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo yale mahusiano hayakuwa rasmi. Kwa wazazi walikuwa hawaelewi chochote kwamba hawa vijana wapo katika mahusiano. Sasa ikafika wakati kama tunavyofahamu mila na desturi, ukiwa na binti nyumbani kwako basi muda wowote saa yoyote kuna wachumba wanaweza wakaingia. Kwa maana yake kwao Zuchu sasa wakaja wachumba, wakaleta barua za posa, wakafanya kila kitu na nini. So Zuchu bado hajasema kwamba yeye yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz. Amekaa kimya kama taratibu za Kiafrika zilivyo. Binti unatakiwa ufate maelekezo ya wazazi, lakini pia kufata kila ambacho kitu ni halali, kwa sababu wao walikuwa na date na Diamond Platnumz lakini ni haramu, au sio? Ya, alikuwa na date pasipo ndoa. Sasa huyu hapa yeye akaleta barua na nini na kila kitu. Kwa hiyo wazazi wakaamua kumozesha Zuchu. Sasa Zuchu katika kufunga ndoa pale akawa amemtumia meseji Diamond Platnumz kwamba bwana, mimi naolewa huku, sasa inakuaje ndugu yangu? Mpenzi wangu inakuaje? Au ndo nataka niende nini? So Diamond Platnumz akawa amestuka. Sasa kwa vile wanaishi yote ni majirani na nini, Diamond Platnumz chap akawa amekuja pale nyumbani kwa kina Zuchu na akafika Zuchu akabahatika kumuona Diamond Platnumz na wakapanga mpango kwamba bwana, hapa inabidi sasa tutoroke. So Zuchu huko chumbani kwake wakati utaratibu wa ndoa unaendelea na nini, Zuchu huko chumbani kwake, Diamond Platnumz akafanya utaratibu akawa ametoroka. Ametoroka akaanza kukimbia kweli kweli. Sasa baba anakuja kupewa taarifa, bwana Zuchu hayumo chumbani mwake, kashakimbia, hayupo, hata ifahamike ameenda wapi. Mume yuko pale anafungishwa ndoa. Sasa inakuwaje? Ikabidi sasa mwanaume wa Zuchu ambaye alikuja kumuoa, baba wa Zuchu ambaye ni Muhindi fulani hivi, pamoja na ndugu wa Zuchu waanze kuhangaika sasa huku na huku kwenye mitaa mbalimbali huko Zanzibar kuanza kumtafuta Zuchu alipo. Lakini kumbe Zuchu ametoroshwa na Diamond Platnumz na wamekimbia maeneo ya mbali sana. Walipofika kule, Diamond Platnumz akaona isiwe tabu, hivyo hivyo kwenye vazi lako la harusi mimi nataka mimi ndo nikuoe. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa amemuoa pale na nini, wakafunga ndoa kama ya kihindi hindi fulani hivi. Unaona bwana. So ya ndoa ikawa imekamilika na wakaanza maisha yao mapya.
Wakiwa mbali kabisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz amecheza movie kali kinyama, na katika harakati za kule kukimbizana na nini, kuna part ambayo yani ni kama vile walikoswa namna, kwa hiyo ikabidi wakimbie waende sehemu wakabadilishe mavazi waliokuwa wamevaa, na wakawa wamevaa kanzu. Unaona bwana, so Diamond Platnumz akapiga zake kanzu na kilemba na nini, Zuchu naye akapiga kanzu, kwa wakawa kama wote ni wanaume wanatembea. Wakakutana na wale watu ambao wanawatafuta, akiwepo baba mzazi wa Zuchu pamoja na ndugu mume pia wa Zuchu, wakakutana nao ana kwa ana, lakini sasa hawawezi wakawafahamu, wamepiga miwani, piga makanzu na nini safi na vilemba vyao kichwani. Wakafika wakaanza kuwaonesha yani wao kwamba bwana, mnawafahamu wetu, mnamfahamu huyu Zuchu huyu, tunamtafuta huyu, unamfahamu? Wao wakasema hapana, tumfahamu. Kumbe ndo wenyewe. Kwa wakawa yani ni movie fulani hivi. Watu ndo maana wanasema kwamba yani jamani, hii sio tena video ya wimbo bali ni movie kabisa. Kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweza kucheza kiuhalisia. Unaona bwana, huyu hapa akaja akasema tu kwamba ukiachilia mbali tu na hivyo ubunifu wake, jinsi ambavyo ana act Diamond Platnumz kuwa video king, anasema kiukweli huu wimbo, hii video itaenda kutrend soon. Najua zile. Huyu mwingine pia akaja akasema Zuhura Athman, sauti nyororo jamani, East Africa, wewe ndo msanii wa kike pekee ninayekukubali. Akaja akasema kwamba chemistry in action. Anasema this song is amazing. Chemistry kati ya Zuchu na Diamond Platnumz ni dope. Anasema watching from Kenya. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba king and queen of Bongo Flava. Mwingine pia akaja akasema kwamba noma sana. Anasema nimeplay huu wimbo 20 times now. Anasema na bado sijatosheka kwa sauti yake ilivyo nzuri na nyororo. Akaja akasema pia kwamba best female artist, you deserve that title. Mwingine pia akaja akasema kwamba proud to be East Africa, East African, okay? I'm from Kenya. Mwingine pia akaja akasema this song is magical. Mwingine pia akaja akasema kwamba tu, anasema kiukweli nyie watu mmenifurahisha sana, nawapenda mpaka nawapenda tena. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu mnapenda kusema Diamond Platnumz na Zuchu wako na chemistry bora, kwani chemistry yenyewe mmeshawahi kuisoma? Yeah, mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje, huyo mtoto analana. Anasema bonge moja la video nimekubali kinyama. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anavyolegea kama tambi za buku, yani liwalu na liwe vile. Huyu akaja akasema kwamba bonge la video jamani, Tanzania hakuna wakuiga kama hii. Okay, sawa. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.